Akasema swala sio pesa, na akawaambia bana, akatumia lugha ya kwetu Mtwara kule, I have made my mind. Nimefanya maamuzi, na akawaambia mnakumbuka hata wakati naondoka Raja walitaka nibaki, lakini niliwaambia nimefanya maamuzi na mimi naondoka. Kwa nafasi ya kubaki kwenye timu ni ndogo. Walichowamwambia Simba sasa kwamba sasa sisi wewe ndo uamue, unavunja mkataba, alafu unakuja kuwaambia watu kwamba bana, mimi nimevunja mkataba na Simba naondoka, kwa sababu wao wanaogopa kupewa pressure ya kwamba mmemfukuza Fadlu, kwa sababu it's not everybody anataka Fadlu aondoke.
Pressure.
Ni ukweli.
Ingawa mazungumzo ya kutaka kuondoka, wapo watu wanataka Fadlu aondoke, lakini viongozi wamesema kwamba sisi tunataka abaki, kwa sababu pia walimpa nafasi kubwa mno kusajili wachezaji anaotaka.
Aondoke.
Mpaka sakata la yule fullback aliyeondoka ni kwamba aliletwa na yeye tayari alikuwa na mtu amemappoint. Watu waliokuwa wanataka kuleta wachezaji wote lazima waende kwa Fadlu. Fadlu akawaangalia hao wawili akasema no, nataka huyu bado, huyu mwacha aondoke.
Yeah.
Kwa maana hiyo alikuwa na nafasi kubwa kwenye usajili wa mwaka huu, kila anayemtaka, na nafikiri mchezaji aliyemtaka ambaye hawakumsajili ni Faisal Salum tu peke yake, lakini the rest wale bwana mtaka huyu huyu huyu, alafu na yes, kama alitakiwa Musa Balakonte.
Na Musa Balakonte pia alimkosa.
Sasa kama ametengeneza hao watu wote, timu inaenda kuanza mashindano, alafu wewe unaondoka, unawaacha wenzio kwenye wakati mgumu.
Au ifike mahali tuseme kwamba na yeye kwa sababu ameulizwa anachokitaka na amesema anachokitaka ni kuondoka, maanake walikuwa tayari Simba kumpa kitu chochote.
Si ndo anachotaka?
Ehe, walikuwa tayari kumpa kitu chochote abaki. Au tuseme na yeye amepima upepo akaona kabisa hapa sitoboi.
Unajua kuna vitu vya kujiuliza.
Sijui.
Fadlu hajaanza kuhitajika leo wala jana. Ofa kwa Fadlu zilikuwepo nyingi tangu msimu uliopita. Lakini tujiulize kwa nini zote alistand down na kutaka kubaki na Simba. Na angekuwa kuondoka angeweza kuondoka baada ya msimu kumalizika ili awaache Simba wajiandae upya na kocha mpya, lakini alikubali kubaki.
Yeah.
Kwa nini amebadilisha maamuzi baada ya dabi? Question mark.
Yeah.
Baada ya kufungwa dabi, pressure ilikuwa ni kubwa.
Pesa, usalama wake, vitisho.
Of course hizi timu unazijua vizuri.
Inawezekana pia
Yeah.
Yaani baada ya dabi, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa kwamba ingewezekana hata Matola angeweza kusafiri na timu kwenda Botswana. Sasa kocha inawezekana akisikia hiyo kauli anajiuliza, okay, mimi nilipenda timu, niliacha ofa kibao, leo mnanikatia tamaa baada ya mechi moja, ngoja nifanyeje? Ngoja niende kwa wanao nitaka zaidi.
Lakini kwenye hilo sio viongozi wote.
Yeah, of course.
Sio viongozi wote.
Yeah, of course, sio
Yeah.
yani walipoteza uaminifu maana
viongozi wote.
Lazima kuna mgawanyiko.
Sio mgawanyiko
au imani.
Kwenye 10 utapata 4 ambao hawakufurahishwa na dabi, 6 yes tuendelee naye, au 5 5.
ndio. Yeah, exactly. Uko sahihi unachozungumza.
Yeah. Yeah.
So mpaka amepata room ya kuconsider hizo ofa ambazo alikuwa anaziweka pembeni, means ni pressure ambayo imetokana na hii dabi. Na of course kwa tunatarajia pressure ndani ya msimu huu kwa sababu amepewa uhuru wa kusajili. Baada ya kusikia kauli kwamba Fadlu ndo atafanya usajili wa Simba kwa 90%, nilikuja kwenye hizi mic nikazungumza kwamba kuna mawili.
Yeah.
Kuna kupongeza hichi ambacho viongozi wa Simba wamefanya au kuja hapa tukawalaumu. Binafsi katika ulimwengu wa kileo makocha hawasajili wachezaji, hawasajili kabisa. Yaani kama wanasajili ni asilimia ndogo mno. Ndio maana nowadays unasikia kuna wakurugenzi wa ufundi na wakurugenzi wa michezo. Kwa sababu ukimpa room kocha ya kusajili, baada ya wiki ataondoka. Tayari amesajili wachezaji anaowataka. Kocha atakayekuja atasema huyu simtaki, simtaki, nataka huyu, nataka huyu.
Hansi, hapo hapo kabla hujaendelea. Sisi watangazaji, nyie wachambuzi, huwa wakati mwingine mnasikika kwamba hizi kamati hizi za usajili zina maana gani? Sasa mwalimu amepewa jukumu la kuwa yeye ndio kipaumbele kwenye swala la usajili. Iweje leo tena ni kama unapata mshangao?
Mimi nadhani kama ulinisikiliza baada ya hiyo kauli kwamba Fadlu ndo anasajili, niliweka angalizo.
Nakumbuka.
Dunia ya kileo imeenda kwa wakurugenzi wa ufundi na wakurugenzi wa michezo.
No.
Technical director ndo mtu ambaye anabeba project ya timu, ndo anayehusika pakubwa kwenye kusajili.
Lakini si lazima awe na communication pia na mwalimu.
Of course, lakini kinachofanyika ni nini?
No.
Technical director Anabeba kacha ya timu, aina ya football ambayo inachezwa pale. Kwa hata wachezaji wanaosajiliwa anaangalia hao wachezaji kama wanaendana na kacha ya timu. Ndio maana leo unasikia maneno kwamba Ruben Amorim hakumtaka Sesko, alimtaka Ole Watkins. Lakini mkurugenzi wa ufundi Bwana Vivell akamtaka nani? Sesko, kwa sababu ni project ya muda mrefu. Kwa kocha anaweza akamdemand mchezaji, lakini mkurugenzi wa ufundi akaangalia project yake inataka nini, akaenda kumleta mchezaji ambaye anahisi ataendana na kacha ya timu. Kwa hiyo ikitokea kocha ameondoka, kazi inakuwa ni nyepesi, anakwenda kutafutwa kocha ambaye anaweza kuja kufundisha mpira kutokana na kacha iliyokuwepo pale. Mara nyingi sana huwa wanafanya hivyo. Kwa sababu gani? Walibaini makocha wanapewa room ya kusajili, alafu msimu ukianza unakuta ndani ya wiki mbili anafanya vibaya, mnamtimua, mnaleta kocha mwingine, anaangalia kile kikosi kilichokuwepo pale, anasema huyu simtaki, huyu anifai, haingii kwenye mfumo wangu, nileteeni yule na yule. Kwa hiyo unakuta wachezaji ambao umetoka kuwasajili kwenye sama hawana tena umuhimu.
Hayo mambo yanafanywa Ulaya tu ama pia barani Afrika?
Barani Afrika pia sasa hivi tumeenda huko.
Timu gani?
Kwa mfano, nitakupa mfano.
Naam.
Majirani wa Simba sasa hivi ni wapi?
Yanga.
Nao wameenda huko sasa hivi. Inawezekana bado hawajaingia 100%, lakini kwa 40% wametuonesha kwamba sasa hivi timu yao ina mkurugenzi wa ufundi.
Naam.
Tumeona ameanza bwana nani huyu ametoka KMC?
Amorim. Nani huyu? Moalin.
Moalin, si ndio?
Naam.
Mkurugenzi wa ufundi.
Naam.
Ameondoka Moalin, wamekwenda South Africa, wamemleta bwana Matthew. Matthew anasifika kwa kutengeneza vipaji vingi sana kwenye soka South Africa. Kwa mfano akina Mokwena huyu unayemuona Mamelodi, ni wachezaji ambao amewaibua yeye mwenyewe. Unajiuliza kwamba wana pesa ya kutupa? Hapana. Kwa nini wamemwajiri? Wanajua dunia ya kileo ina demand hivyo vitu. Inawezekana kwenye dirisha kubwa lililopita hakuhusika kwa 100% kwenye huu usajili kwa sababu alichelewa. Lakini inawezekana baada ya msimu mmoja tukaanza kuona impact yake. Kwa mimi ninachopenda zaidi kwa hivi vilabu ni kutokana na ni kuachana na utamaduni wa nyuma ambao umekuwa unatumika miaka 1000. Twende kwenye huu utamaduni wa kuajiri wakurugenzi wa ufundi na wakurugenzi wa michezo, wabebe project. Leo Fadlu akiondoka, mkurugenzi wa ufundi anajua nitamleta kocha ambaye atakuja kufit in kwa hao wachezaji waliokuwepo and then timu itaperform vizuri.
Naam. Charles Abel, wewe unasemaje katika hili? Kwanza ni pigo kwa Fadlu kuondoka katika nyakati hizi. Sio kocha wa kwanza, ameondoka makocha wengi kweli kweli. Na kitendo cha Fadlu kuachiwa jukumu la kusajili, je, viongozi walifanya sahihi ama sio sahihi? Karibu.
Kwangu mimi nadhani viongozi hawakukosea, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu yeye ndo anayefanya kazi nao wachezaji, na unapompa majukumu mwalimu kwa timu kama hivyo ambayo haina sport director au football director, inawapa uhalali viongozi kumwajibisha mwalimu timu ikifanya vibaya.
Naam. Naam.
Unajua kwa nature ya mpira wetu viongozi wanaposajili, wakati mwingine unakuta unamsajilia mwalimu pengine wachezaji ambao yeye hawahitaji. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu Simba hawakukosea kumpa nafasi Fadlu kusajili.
Ndio.
Lakini ukija kwa pigo au sio pigo, inategemea na aina gani ya mwalimu ambaye kama Fadlu ataondoka watamleta.
Ndio.
Ataweza yeye atajiswitch kuendana na timu jinsi alivyoikuta au atahitaji kubadilisha kitu. Kama atakuja mwalimu ambaye atahitaji kubadilisha kitu katika kikosi ambacho amekikuta, maana yake Simba itahitaji muda wa kuweza kuendana na kile ambacho mwalimu mpya anataka kukiingiza.
Naam.
Wakati huo mashindano yanaendelea tofauti tofauti. Kwa hiyo of course timu itashake kidogo. Lakini kama watampata aina ya mwalimu ambaye ataweza kuadapt kwa haraka na kuendana na kile ambacho amekikuta kwenye timu, inawezekana pia wakafanya vizuri. Historia wakati mwingine ni mwalimu mzuri huko nyuma.
Naam.
Hizi timu tumesha kushuhudia zikimfukuza mwalimu na anakuja mwalimu mpya anaendelea vile vile. Yaani timu unaona rhythm ya timu inaendelea vile vile. Na kuna wakati wanaingiza walimu wapya timu ina shake. Nakumbuka kuna kipindi Simba alikuwa anaongoza ligi wakaachana na Dylan Kerr Mwingereza.
Mwingereza.
Baada ya kuondoka tule mwalimu timu ika struggle. Lakini kuna kipindi timu ili struggle alipokuja mwalimu mpya, yani Aliendeleza kile ambacho timu ilianza nayo.
Yaani katika mafanikio ya misimu minne mfululizo Simba ambayo ametoa ubingwa hapa ndani, makocha wamebadilika badilika. Msimu huu akimaliza alikuwa ni mitano, watano, sahihi
Ilikuwa ni misimu mitano na makocha watano.
Lakini msimu jana pia tumeshuhudia Yanga nao wamefanya mabadiliko.
kabisa. Alianza Omog, akaja Rijanti.
Pierre Richard ndo mtu wa kwanza kuwapeleka robo finali.
Yes. Yeah. Yes.
Na baada ya kutoka robo finali akaondoka kwa sababu alikuwa anataka pesa nyingi ambayo Simba wao walikuwa wanasema hela hii ni nyingi
No.
No,
hatuwezi.
Yeah.
Reshantre alishia second round, ambaye alianza kuwapeleka robo finali alikuwa ni Uchebe.
Uchebe.
Yes.
Yeye Uchebe baada ya kuwapa, yeye aliwapa nafasi, walichukua ubingwa
Uchebe. Yes.
Yes.
wakaenda Champions League.
Yeah.
Lakini
Kabisa. Baada hapo ndio akaja kina Siveni hao.
Lakini pia mimi na angalizo moja. Inawezekana huko nyuma Simba alibadilisha makocha wakati wanaendelea kwenye msimu wakafanikiwa kutokana na level ya ushindani.
Yeah.
Lakini sasa hivi wakumbuke pia wapinzani wao wako na utulivu ndani ya timu, wana vikosi vizuri. Kwa hiyo inawezekana pia matarajio pia yasiwe kama hivyo ambavyo wanaamini.
Hata mimi naungana na Charles.
Yeah.
Yaani binafsi mimi nikiwa shabiki wa Simba sitaki hata kusikia taarifa ya Fadlu kuondoka. Kwa sababu ile man management ya Fadlu ndo kila kitu. Lakini jaribu kuangalia wachezaji wa Simba jinsi ambavyo amekuwa na improve viwango vyao.
Yeah.
Yaani day after day utaona wachezaji jinsi ambavyo wana grow, wana grow, wana grow. Na kwenye michuano ya kimataifa wote tumeona jinsi ambavyo tactically anaweza kubadilika na anaweza kuadapt kutokana na mazingira ambayo yako mbele yake. Unavyozungumza dabi, haya maneno ambayo yamekuja, oh tumefungwa dabi 4, kocha yule yule. Dabi wanafungwa Simba wote, sio Fadlu tu.
Yeah.
Kwa sababu dabi inachezwa nje na ndani ya uwanja. Fadlu anahitaji nje mwe mmekamilika na ndani mmekamilika. Kwa mkifungwa dabi ni mmefungwa wote. Kwani kabla ya hizi 4 si walikuwa wamefungwa dabi 2? Kwani Fadlu alikuwepo? Kwa hiyo to me Fadlu peke yake afungwi dabi, inafungwa Simba nzima.
Kabisa. Asante sana. Tukirudi, yes, swadakta wa swadakta. Jessica, karibu swali moja kwa moja kwa George Magunga.
Okay.
Na kuna nilikuwa nataka nichangie hapa kwenye issue ya au ma TD, ma technical directors.
Naam, naam.
Nafikiri mimi na mtazamo wa tofauti kidogo. Usajili ni issue ya makubaliano. Unajua hata hawa wakurugenzi wa ufundi au wakurugenzi wa michezo hawaendi tu kusajili kwa mamlaka moja kwa moja. Watu wanakaa, kama unasikiliza sana mahojiano baina ya makocha na waandishi wa habari, kuna muda anaweza kukwambia nitaongea na technical director, I mean mkurugenzi wangu wa ufundi na michezo, tujue mustakabali wa timu utakuwa vipi. Watu wanakaa chini, mwalimu anaweza akapendekeza, bwana, kwenye hii nafasi mimi namtaka labda Jemedari Said, kwenye hii nafasi namhitaji Paul Mkai. And then TD pamoja na Sporting anaweza kukaa akamwambia, bwana sikiliza, kwa bajeti yetu sisi tunaweza tuka afford kuwapata wachezaji, lakini inawezekana wachezaji unaowahitaji mbona kama si sehemu ya project ambayo tupo nayo. Kwa ni issue ambayo wanakuwa kwenye discussion ya muda mrefu mpaka anakuja kufikia conclusion. Na kuna muda kocha anapotoa wazo lake, hata wale pia wanamshauri kwamba bwana, tunaweza tukampata huyu, lakini tukimpata huyu itakuwa bora zaidi.